Na huyu amegongwa mguu. Mungu ametusaidia. Ruto atuĩte itua tũnine na thigari ciake. Ũkai, thiĩi mũke ngoma. Endeni mkuje.
Icio namba icio mwĩnacio.
Gũkũ mũndũ ũgakua maita merĩ.
Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotwo.
Mumeonyeshana mumeshindwa.
Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũiya kura cia Nyandarua.
Na mũmbunge witũ ndegũkua nĩgetha mwĩteithie.
Kimu ũka ũhũre mbica ĩno.
Ndio hii Prado, hiyo Prado inaenda
Haina number plate tena hii.
Na mungesimama ungewachapa live.
Si ndio?
One time. Sema ni one time. One time. One time. Ama one time.
Eh, ni mbele.
So tuende.
Eh. Shika, shika.
Na wamekuja na hao.
Yani andũ a marenda matũrage. Yani Ruto ndarĩ na tha na ithuĩ.
Turekodi.
Ndio maana nilikuwa nataka
Kuja tu na mic, endea.
Wanakuja kutuhangaisha hadi kwa village.
Kwaria marĩ ithuĩ rĩ, reke tuoria. Andũ maumĩte constituency yao. Ithuĩ tũgoka constituency. Marauga wĩka mathabu marĩkũ?
Tunaenda shughuli nyingine, hatuko na mambo.
Weke. Mbona usumbue?
Halo.
Tukue kwa right yetu. Kila mtu anataka right yake. Kila mtu anataka right.
Tunawasaidia. Na kama wana Mkenya mwingine ambao wanataka achaguliwe, si Mkenya, watuambie, lakini sisi hatuna chama, sisi si DCP, sisi si UDA, sisi Jubilee, sisi ni Wakenya. Sisi ndio tulichagua Ruto. Kama ameamua kutuua, aseme atuue, aseme ataenda wapi. Na hii mkutano inafanyika hapa kwetu, hapa Acacia. Huyo mama ni rafiki yetu, lakini kama hiyo kahawa ndio italeta shida, that hotel that is going to bring problems here, iondoshwe hapa na tutafunga hiyo njia, kwa sababu hata wanatuharibia barabara yetu, wanaharibu barabara yetu. Nilikuwa napigwa. Mimi naitwa Father Simon Boru Kinyanjui. Mimi ni mkaaji wa hapa Chokereria. Nilikuwa naenda pahali kwa sherehe pahali, gari ikaanguka kwa barabara, tukaenda kuokoa walioanguka. Kuenda kuokoa, tumepata mtu mwingine anapigwa hapo kando, na sisi pia wakaanza kutupiga. Kwa hivyo sisi wenyewe tumepigwa, pikipiki za watu wetu wamepigwa ambao wamekuja kuokoa zimevunjwa. Hapa sio Ol Kalou, hapa ni Gilgil, na mbunge wetu hajakufa, Martha Wangari ako uhai, na sisi we are not voters. Wapeleke siasa zao Ol Kalou, na kama wanafanya hivyo ndio uchaguzi iahirishwe. Tunasema uchaguzi ifanyike kwa haki, yule atashinda ni mwana Kenya.
Okay, tulikuwa Ol Kalou. Walikuwa nini, mkutano ya UDA ilikuwa hapo Moiri Primary. Sasa watu wakapewa pesa, wakatoka. Venye walitoka wakakuja kwa barabara. Venye walifika hapa kwa barabara, lori ya DCP ikakuja. Venye ilikuja ikapata watu wanatoka kwa UDA kupewa pesa. Ikasimamishwa na watu wenye wametoka kwa UDA. Ikasimamishwa kwa barabara na wakaanza kuimba one term. Venye wameanza kuimba one term, nayo hawa gari zenye hazina number plate zikatoka Mwiri Primary zikakuja zikipiga marisasi juu, zikirushanga matear gas. Sasa ndio watu wakakimbia kupotea kwa kwenda Gilgil, wakaenda mbio. Sasa hao magunzi wakaingia kwa gari, wengine wakaingia wakabebwa na pikipiki wakikimbisha lori ya DCP kwenda Gilgil.
Sasa ndio wakakimbishana wakaletana hadi hapa kwetu Chokereria. Asanteni. Hao wamekimbizana, wamejifunika, wamevaa mamask, wamebeba kitu macho peke yake. Hakuna pahali pengine wanaonekana na hawana uniform, wamevaa tu kama raia, lakini wako na hizo gari za black, gari kubwa, na walitoka kwa mkutano ya UDA. Mimi niliona hizo gari kwenye zilitoka kwa hiyo mkutano ya UDA.
Nĩ ngari ĩgũire harĩa. Mama moja gari ilianguka pale. Mimi naitwa Paul Kariuki Kinyanjui. Kuna Prado ilianguka pale. Mama Muirore jirani hapa akapiga nduru hapa. Mimi nilikuwa naenda kwa ndugu yangu. Kuna sherehe tulikuwa tunaenda. Wakati niliona gari imeanguka nikakimbia. Nikaona wazee wengine walikuwa mbele yangu. Wakati tumefika hapo wakaanza kutufuata. Wana target ndugu yangu sababu waliona anaongea na simu. Na yeye anashindaka na simu sababu yeye ni kasisi. Sasa wakati wanakuja kumgonga na mti, ndio niliblock ile mti. Ikaniumiza hapa na mabega inaniuma. Tukaanza kukimbia. Watu wakawa wengi, ndio wakaanza kutoroka. Baadaye wakati wameona tumekuwa wengi wakashoot juu wakitufukuza. Sasa hivi wamekuja wameharibu pikipiki zote za hapa. Wameziuliza nini?
Ni gari yao ilianguka.
Ni gari yao ilianguka na tulikuwa tumeenda kuwasaidia. Brada zote zilikuwa zimejaa kwa barabara zenye zilikuwa zimefunga hizo pesa. Wakatoroka wakaingisha hizo magari kwa jirani. Na huyo jamaa mwenye alikuwa amefungwa. Sasa hii hatujui mahali yako. Wanatuuliza nini?
Wako na watu kwa gari.
Na wamefunga vitambaa vya vichungi. Huwezi ona huyo mtu, huwezi jua ni nani. Amebakisha macho peke yake. What is that?
Alafu na gari ziko aje?
Na hazina namba. Hazina namba.
Wajue kitu moja. Mimi naitwa Father Joel. Mimi naitwa Father Kinyanjui Joel. Mimi naitwa Father Joel. Hii mkasa imefanyika hapa siku ya leo. Tunauliza President, tulikukosea nini kama wana Kenya? Tulikuchagua kwa kukupenda, lakini umeamua kutuua mahali popote unatupata. Gari inaanguka, tunaenda kuokoa vijana. Mmoja anawekwa kwa boot, amepigwa hata hatujui kama amekufa, alafu tunapigwa. Jamaa ako hapa ameumizwa kidole, ndio hii. Hii ndio kidole amepigwa na polisi.
Alikuwa anaua ndugu yangu.
Alikuwa anataka kuua ndugu yake kwa kichwa, huyu akapiga mti. Serikali ijue hata kama watawin this election, hata kama watawin 2027, kuna siku watatoka kwa mamlaka na wajue hivi kama vile Mungu anavyoishi milele. Familia
Inafika wakati pesa zinakuja kugawia pande hii, watu wa Ol Kalou wanatoka leo pande hii, wanaletwa pande hii ili wakuje waendeleshe campaign ambazo hatuzijui pande ya Ol Kalou. So leo kumetokea kisanga ambacho hatujaipata, ambapo kulikuja gari ambazo hazijulikani, zilikuwa zimekimbishana, of which zilikuwa na watu ambao hawajulikani. Watu walipotoka hiyo gari kusaidia gari moja ambayo imeanguka katika hiyo msafara, watu wa majirani walitoka ili waweze kusaidia, lakini kwa bahati mbaya wenye walitoka kwa hiyo gari after kusaidiwa walitoka na marungu na mabunduki.
Imeanguka
Sasa watu wakaanza nini?
wakahangaisha.
Wakahangaishwa. Alafu gari yenye walikuwa wamegonga ikaanguka, walibeba driver nasikia, wakaenda naye, hatujui mahali alienda. So ndiposa watu wakaanza kuandamana, mnaona vile wameandamana, lakini walikuwa wanataka haki ya hii area iweze kujulikana, ili katika hata hoteli siasa inapelekwa kwa hii hoteli iko hapa kila wakati. Hiyo ndio tunataka iadresiwe ili tujue namna gani. Hapa sio Nyandarua hata kidogo, tuko pande ya Nakuru.
Hapa tuko Rift Valley,
Ya, hapa naitwa Chokereria Karunga.
Nakuru County,
Ya, asante sana.
na tumefurahia sana.
Usitaje hata jina.
Okay, mi naweza ongea. Okay, kwangu mi nashughulika na mambo ya transport na nachukia sana kwa barabara ikifungwa. Hata kuna my friend wako hapa, lakini mbona wakuje kuleta siasa zao Ol Kalou, wanatoa Ol Kalou wanaleta hapa. How? Huku ni Gilgil, tuko Rift Valley. How? How?
Mbunge wetu wako sawa.
Mbunge wetu wako sawa. Hata Oljorai tulipewa basi na mbunge wetu.
Hapa askari wenye wamekuja walikuwa wamevaa
Wametoka Ol Kalou.
Hapa sikuona askari hata mmoja. Nimeona tu gari ya black, eh? Wakapiga risasi mbili. Ni mbili ama ni ngapi?
Mingi hapa kwa hewa.
Utaongea? Utaongea mzee? Haya, sasa.
Na tumeenda kuwaokoa. Tumekosea nani? We are not among those people who are going to vote. Hapa ni hapa sio Karao.
Gari imeanguka pale, tunaenda kuwaokoa, wanachukua.
Na wameua mtu.
Ũrauga ngari ihingĩrĩirio kuma kũ?
Barabara imefungwa. Sijamaliza kutafuta nini. Enda tu tupate wenzetu kwenye wameenda. Sikuna hiyo gari ziko mbele mbili. Ama ndio hii hapa. Hiyo double cab. Teremsha kio wasitupige. Enda tu, enda tu. Enda tu. Si huyo nani huyo jamaa mwenzako huyo, rafiki yako.
Munene. Yes.
Thiĩ tũthiĩ. Ũraihenya. Ũraihenya. Kimbia.
Mm.
Ui!
Hau ndingĩcoka rĩngĩ.
Twende, hapa tutauawa.
Twende.
Let us go.
Twende.
Ui!
Nĩ acio rĩu nĩ thigari.
Umona wako na mask.
Naona mekĩrĩte mask na gari hazina number plate.
Hao ni mask wako, hao ni askari na hazina number plate na iko na nini?
Zote hakuna gari iko na number plate.
Alafu wamefunika.
Ai, huyu nani huyu?
Una ni nani atoki kwa barabara we? Hii haya. Hata naogopa, juu sijui nani huyu wako hizi. I hope sikusumbui.
Thĩna nĩ muoe muonwo nĩ andũ makarenda.
Kuna askari sasa wako na uniform. Chunga hii mawe. Unaona tunaitwa? Tanizo.
Seki.
Wameleta askari. Kwani
Wameleta askari.
Mũtingĩagĩa gũtiga mũtikoe thigari icio.
Ndirerwo ndinathambia ngari.
Ah, Gure yako hapo pia. Anachukua vizuri sana.
Harĩa mbere nĩ kũrathwo.
Gari ya wenzetu imeenda wapi? Ama ndio hiyo wamepaki hapa? Si tupaki hapa kwenye wamepaka. Tukae pamoja tusi.
Gari imepigwa na tear gas.
Ngoja tu kidogo tu.
Usiingie ndani boss.
Acha kuingia ndani.
Imepigwa tear gas, dereva amepotea. Imepigwa marisasi kwa windscreen.
Na polisi wanapita gari. Polisi hata wamekuwa hapa na wakatoka.
Hata kuna wanajeshi wamekuwa hapa. Wamegeuza gari. Toka garini.
Sisi tumepatana na Fortune na number plate hapa, number.